Exclusive ya yale yanayozidi kulindima kwenye social network na mtandao wa kijamii ninaozungumzia hapa ni mtandao wa Instagram, yaani mtandao huu kila siku vibweka, lakini lasha nikaona nikuletee yale yanayozidi kutrendi, yaani namaanisha kila siku tuweze kumumunya, tuweze kupeana mawili matatu, lakini bila kusahau na kuletea na komenti mbalimbali za wadau mbalimbali wakiweza kuelezea yale yanayozuka katika kurasa mbalimbali za masuperstars, lakini sio tu masuperstars, wale wenye utimu wao ambao waliamua kuandaa au kutengeneza peji za kusapoti wale masuperstars. Na siku ya leo nikaona sio kesi niweze kukuletea kile ambacho kimejiri kutoka kurasa ya timu Zari. Na maanisha hapa peji niloweza kuigusia ni peji ya mwanadada Zari Nation, ambaye huyo amekuwa akisapoti mambo mengi ya Zari na siku zote amekuwa akishadadia au akiona mbona kama bosi wangu kuna mambo fulani hayako sawa, basi niweze kuwakandamiza Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, bila kumsahau mwanakaka ambaye alisababisha hili vurugumae lote, nikiwa namaanisha msanii maarufu ndani ya nchi yetu ya Tanzania na pamoja na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Bwana bwana bwana, kupitia timu hii mambo ni moto, na nikisema mambo ni moto na maanisha kweli kweli. Yaani timu hii imekuwa ikikeleketwa na imekuwa ikisumbuliwa hasa na msanii Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, na hapa leo ameweza kuposti na hiki kitu nikasema nikuletee wewe msikilizaji wangu pamoja na mfuatiliaji wangu wa Together TV Online uweze kujisikilizia pamoja na kujionea yale yanayozidi kujiri kila siku. Bwana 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 ameweza kuposti na kuandika hivi na nukuu: yaani kama kuna kitu Mama Madeni alikosea hapa duniani ni kuunda ushoga pamoja na Pugi. Yaani mama mkwe ndo alimchukia mazima. Sasa ameweka emoji ya domo akiwa anamaanisha Diamond Platnumz ndo alimuita aje da. Ehe, ushoga yangu Mama Madeni nasikia alipanga waonane na Pugi eti kukutanisha watoto. Domo akamwambia kama unataka enda, nenda peke yako mkaonane, ila mwanangu umuache hapa hapa. Yani hapa nisikuache wewe msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu wa Together TV Online. Hapa anazungumziwa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, ikiwa namaanisha Tanasha ndo Mama Madeni na Pugi ni Hamisa Mobetto. Lakini hapa mama mkwe au nikiwa namaanisha mama mkwe wa zamani, hapa anazungumziwa Mama Diamond Platnumz. Vimbweka vinazidi kutokea, na hii ni baada tu ya Tanasha alikuwa na appointment au alipanga safari ya kuja Dar es Salaam, na wengi tuliweza kuona kwenye Insta story ya Tanasha aliweza kuposti, lakini pia Hamisa Mobetto alionekana kumkaribisha. Hapa Diamond anaonekana alimzuia Tanasha asiweze kutoka pamoja na mtoto wake, eti wakaenda kukutanishwa pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia Dylan. Hapa inaonekana Nasib aliweza kukatalia na kusema kwamba kama Tanasha anataka aweze kutua Bongo, aweze kutua peke yake pasipo mtoto wake ambaye ni JR Nasib, ikiwa namaanisha Junior Nasib, Junior Nasib ambaye ni jina la Diamond Platnumz. Sasa bwana akaendelea huyu Team Zari kuelezea, akasema kwamba akakasirika, next day akamzalilisha kwa stage, then next day akaenda tangaza kuwa yuko single. The next day Mama Madeni akafunga vilago akarudi kwao Unyaluoni. For the second time nasikia alikuja na mabegi kabisa kuhamia tena Tanzania kama alivyokuja mwanzo na kuacha kazi ya utangazaji, in case you forget, in case you forget. PS hawakuonana, Mama Madeni alizima simu. Mwisho wa siku PG akaishia Pugi akaishia kumuona shoga yake kwa stage na wakakata viuno. Na domo wanakata viuno. Hapa bwana, niweze kuwakumbusha tu wadau wangu na wafuatiliaji wangu wa Together TV Online, kama tunakumbuka tukirejea flashback, kuna kipindi Tanasha aliweza kufika Bongo, na alivyofika Bongo aliweza kuperform live pamoja na Diamond Platnumz, na wengi tukajiuliza, he, Tanasha amerudi Tanzania, ukiacha yote Diamond aliweza kumfanyia, mbona haya mambo hatuyaelewi? Lakini mara papo tukaona Tanasha amerudi Kenya. Kumbe bwana, timu Zari Sasa wanaenda kutufungua macho, kumbe ilikuwa ni mipango ambayo ipo Tanasha kurejea Tanzania na kuweza kuendesha maisha pamoja na Diamond Platnumz, lakini vile Tanasha alivyozuiliwa na Diamond Platnumz kuweza kuunganisha mtoto yeye pamoja na Hamisa Mobetto, kile kitu kikafanya tu waishie stejini kuweza kuperform pamoja ule wimbo walioweza kushirikishana, alafu then Tanasha na Diamond kuweza kuishia hapo na Tanasha kuweza kurejelea nchini kwake Kenya. Lakini watu wengi, wadau wengi ambao pia ni supportive wa Zari wakasema hapana, hii bwana lazima tulike nayo. Comment ni nyingi, yani ninavyokuambia watu waliweza kuelezea yale ya moyoni mwao. Basi nisiache kuruka na hizi comment niweze kukupa wewe mfuatiliaji wa Together Online TV uweze kujionea, yaani watu waliweza kuelezea mambo mengi. Nikianza na comment hii hapa, anasema habari yote ulikuwa umeikatilia tu husemi. Yaani hii habari tukija kurejelea ni habari ya muda. Sasa kwa nini Zari Nation aje kutuambia leo kunani? Sasa ndio huyu ameweza kusema kuwa habari hii aliikatalia akakaa nayo, ndio anatupa habari hii leo. Ama kweli huyu ni mtamu. Lakini hakuishia hapa. Comment nyingine, mdau huyu hapa anasema kwamba hakujua mwenzie ana nyota ya kukataliwa, ukutanisha watoto wewe ndio baba yao. Na mbona asiseme kukutanisha na watoto wa Zari? Mbona alingoja waondoke kwanza ndio aje? Yani huku mambo ni mambo kwenye peji ya Zari Nation, yani watu wanaenda kulindima na kuelezea kwa nini wale watoto wakutanishwe leo hii, eti mtoto wa Tanasha Jeyala, Nasibu Jeyala pamoja na Dylan ndio wakutanishwe hivi karibuni. Kwa nini Tiffah pamoja na Nillan wasiweze kukutanishwa nao, eti wakutanishwe hao tu? Kwani yeye ndo baba? Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hakuishia hapo, na watu wakaja kusema kuwa mission is impossible. Mission imeshindikana bwana bwana bwana. Mambo ni mengi, muda mchache, kama ninavyozidi kuambia mfuatiliaji wangu wa Together TV Online, usisite kusubscribe YouTube channel hii kuweza kujipatia mambo mengi yanayozidi kutrendi ndani pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Yani hapa ni ubuyu tu tunamumunya mwanzo mwisho, na mimi mtangazaji wako Fifi Diva aka Sonera Presenter ninakwenda kukujuza na kukuletea yale yote ambayo yanazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Nikusii tu usisite kubonyeza kitufe chako chekundu, ukibonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza notification ili uweze kuwa updated na vitu vyote ambavyo vinazidi kuijia kwenye chaneli yako. Okay.